Kwa niaba ya serikali niko hapa kwa ajili ya kutoa wito kwa Watanzania, kwanza kuwaeleza kuhusu uwepo wa mechi kubwa na ya muhimu sana ambayo ni jicho letu kuelekea mashindano makubwa ya Afrika. Twiga Stars itakwenda kucheza na Togo, mchezo wao wa mwisho ambao watacheza home and away, na hiyo ndo tiketi yetu ya mwisho. Tukishinda mechi hiyo tunakwenda kushiriki mashindano ya WAFCON. Sasa ni jambo ambalo litakuwa la ajabu kama Watanzania hawataona umuhimu na ukubwa wa mchezo huu. Kwa ndio maana tukaona kwanza tuwahabarishe Watanzania wafahamu juu ya uwepo wa mchezo huu ambao utafanyika tarehe 30 katika uwanja wa Chamazi na baadaye watasafiri kwenda Togo. Kwa wito wa serikali katika hili ni kuwaambia Watanzania wote tuwaunge mkono hawa mabinti. Wamekuwa wakifanya vizuri sana, wamechukua makombe mbalimbali katika ukanda wa COSAFA na CECAFA, lakini pia waliwahi kushiriki WAFCON mwaka 2010. Kwa hiyo miaka 13 baadaye tunaona sasa ipo haja ya kufanya tena kushiriki hayo mashindano kwa sababu uwezo kwa sasa tunao, wachezaji ni wazuri sana, tunao wanaocheza mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tunaamini katika kikosi chetu na tunatarajia tukipata sapoti ya Watanzania kwa maana ya kwenda kuwaunga mkono vijana pale uwanjani wanapocheza, tunaamini kabisa tutakwenda kwenye mashindano ya WAFCON. Na kwa bahati nzuri milango ilishafunguliwa na kaka zao, wenyewe wamepambana, wamefanikiwa kwenda kushiriki AFCON. Sasa ni zamu yao na wenyewe wamesema hawataki kuwaangusha, na tuna imani kubwa na sisi kama Watanzania tunatakiwa kuwashika mkono. Wito na rai yetu ni kwamba kwanza tujitokeze kwa wingi, waandishi wa habari tuwaombe mwapigie promo hii mechi ili Watanzania wajue kwamba mabinti hao wanakwenda kufanya jambo la kihistoria kwa mara nyingine tena. Lakini pia tuwaombe Watanzania wote washiriki kwa kuja uwanjani kuja kuwasapoti. Sio hilo tu, lakini Watanzania wengine wote pia ukiachilia mbali watakao kwenda uwanjani kushiriki, na mtu mwingine na mdau yoyote anayeweza kusapoti mabinti hao kwa hali na mali anakaribishwa muda wowote atakayeona anahitaji kuunga jitihada za TFF na serikali na ile nguvu ya wale watoto wa kike, anakaribishwa sana. Tuliona tuliseme hili ili waandishi wa habari mlijue na mtusaidie kuwahabarisha Watanzania kuhusu uwepo wa hiyo mechi muhimu sana. Tuna kiu ya kwenda WAFCON safari hii na tunajua mafanikio ya watoto wa kike katika sekta hii ya michezo hususan katika mpira wa miguu kwa wanawake.